Katika maisha yetu ya kila siku, kiungo kiitwacho ulimi kimekuwa kikitusaidia kuweza kutengeneza maneno ambayo maneno hayo tunayatumia kila siku katika maongezi, katika kuweza kutengeneza mambo tofauti na makubaliano tofauti ambayo yanahusisha zaidi kuweza kuelewana na mtu kwa kutumia lugha ambayo ndani yake ina maneno. Hakika pasipo maneno na kiungo hichi muhimu ambacho kinatuunganisha wote hapa duniani kiitwacho ulimi, basi hakuna jambo ambalo lingeweza kwenda sawa, kwa sababu kuelewana ingekuwa ngumu na ingetuchukua muda sana kuweza kuelewana, labda kwa kutumia lugha nyingine, mfano kama vile ishara za mwili, matendo tofauti na vitu vingine ambavyo vingemlaumu mtu mmoja mmoja aweze kuingia darasani na pengine hata kuweza kujifunza namna ya kutumia lugha ya matendo. Na wakati mwingine ingetupa hata ugumu kuweza kukabiliana na shetani, kwa sababu ili kukabiliana na shetani panahitaji neno ambalo ndani yake litakuwa na maneno yenye kumfanya shetani aghadhibike, lakini pia aumie na kushindwa kuweza kuvumilia maneno hayo kisha aondoke. Na hii ni kwa kupitia njia ya maombi makali, kwa kukemea na kuhusisha maneno matakatifu ambayo ndani yake yamebeba maneno ambayo yana uhusiano wa karibu zaidi na maeneo matakatifu, hasa upande ule wa dini. Lakini pia maneno hayo yanaweza yakahusiana na kitu ambacho ni kitakatifu. Kubwa zaidi, majina ya kitakatifu kama vile jina la Yesu, damu ya Yesu, Mungu, Allah, Mtume Muhammad na maneno mengine mengi ambayo huwa ni matakatifu, na kufanikisha kuweza kumdhibiti shetani kwa kupitia kutamka katika kiungo chetu ambacho kinaunda maneno kiitwacho ulimi. Kupitia ulimi tumeweza kuungana mimi na wewe na tunasikilizana hapa sasa hivi, na hichi unachokisikia ni maneno ambayo yameundwa na kiungo ulimi ili kuweza kukuhamasisha wewe katika eneo fulani ama kukupa fundisho la kitu fulani. Na hii ni kwa sababu kiungo hichi ulimi kinafanya kazi vyema na ni kiungo cha pekee ambacho kimefanikisha kutuunganisha sisi sote duniani. Lakini pia hata pale mtu ambapo anahitaji mahusiano ama kuwa na mtu fulani, basi kiungo hichi ni lazima kiweze kutumika ili kumkaribisha mtu huyo katika maisha ya mtu mwingine, na hii ni kwa kupitia njia fulani ya maneno ambayo tunaamini ya kwamba huashiria kumtongoza mtu ama kumfanya mtu akupende na kukukubali kwa sababu ya maneno, kwa kupitia mdomo, lakini kwa kupitia kiungo ambacho ni muhimu zaidi kiitwacho ulimi. Hivyo kuna faida kubwa sana za ulimi pamoja na maneno. Katika kitabu cha Tito wa pili mstari ule wa kwanza tumeweza kuona kuna faida za ulimi. Nao unasema, lakini wewe nena mambo yapasayo, mafundisho yenye uzima. Na hii tutaweza kuona katika mazingira tofauti ya ibada, wahubiri mbalimbali pamoja na watumishi wa Mungu wamekuwa wakitufundisha njia ambayo hutufanya sisi kuweza kuelekea katika njia sahihi yenye uzima ndani yake. Na kwa kupitia maneno ambayo yanakuwa ni matakatifu, basi wao wamekuwa kiungo kikubwa kuhakikisha kwamba sisi na Mungu kunakuwa na ukaribu mzuri ambao utatufanya kuweza kumwona Mungu siku za usoni, hasa pale maisha yetu yanapokuwa yamefika mwisho ama tamati. Hivyo kama ndani yako utakuwa ukinena maneno ambayo yanakuwa ni mazuri, basi moja kwa moja hata maisha yako yanaweza yakabadilika, kwani unaweza ukapata faida kubwa sana kwa kila neno ambalo unakuwa ukilitamka katika maisha yako. Jitamkie maneno ambayo yanakuwa ni ya ujasiri, lakini maneno ambayo pia yanakuwa ni ya busara, kitu ambacho kitakuepusha na mambo mengi na kitakufaidisha na mambo mengi. Utaweza kuepuka ugomvi, vurugu, fujo, vita na vitu vingi sana ambavyo ni hatari. Hata wakati mwingine upande wa siasa, pindi ambapo maneno yanayotumika sio sahihi ama sio mazuri, basi huweza kuleta fujo, vurugu na kufarakanisha watu baina ya mtu mmoja na mmoja kwa sababu tu ya maneno. Na hata wakati mwingine unaweza ukasababisha baadhi ya watu fulani kuweza kupatwa na madhara, mfano kama vile magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakapelekea maisha yao kuwa hatarini na hata kulala mahospitalini wakikesha kuuguza maradhi mbalimbali, mfano kama vile pressure, stroke na magonjwa mengi ambayo mtu anaweza akayapata kwa kupata mshtuko ambao umetokana na maneno aliyoambiwa. Lakini pia kiungo ulimi ndicho kinachokuwa kinafanya kazi. Katika kitabu cha Yakobo 3 mstari ule wa 8, bali ulimi hakuna awezaye kuufunga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Hivyo pindi ambapo unatumia maneno vibaya na ulimi wako vibaya, unaweza ukasababisha hata mauti na kuleta mtafaruko mkubwa miongoni mwa watu, na hata wakati mwingine kuweza kusababisha wewe pamoja na wapendwa wako mkatofautiana na kupishana vikali sana, na hata wakati mwingine kuingia katika migogoro isiyoisha. Na hii ni kwa sababu ya maneno na ulimi, kwa sababu ni kiungo ambacho hakiwezi kuzuilika, chenyewe kinatumika kama silaha, basi moja kwa moja huweza kusababisha yote hayo. Ni heri ukauzuia ulimi wako kunena mambo mabaya, mambo yaliyojaa uovu.
Na uasi, kwa sababu kila neno ambalo unalitamka katika maisha yako basi Mungu hulihesabia. Lakini pia maneno ambayo yanakuwa ni ya baraka hubadilisha maisha yako na kukufanya kuingia katika maisha ambayo yanakuwa ni mazuri, na hata wakati mwingine kuweza kupata baraka ambazo zitakufanya wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako na kujikuta ukipiga level tofauti za kimaisha, na hii ni kwa sababu umetumia vizuri maneno ya ulimi wako. Kwani Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 unasema, watu wasiolipa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Hivyo haipaswi kuwa mtu wa lawama ama kurusha laumu kwa laumu. Mtu anapokulaumu basi ni aheri ukakaa kimya kuliko na wewe ukalipiza laumu, kitu ambacho kitafukuza baraka katika mfumo wa maisha yako, na maisha yako yatapata wakati mgumu hata katika hali ya kuweza kuyaendesha na kufunga vitu vingi katika maisha yako na njia ambazo zinapasa kuweza kuenendwa. Hivyo wabariki wengine, watamkie wengine maneno ambayo yanakuwa ni mazuri ya mafanikio. Hapo na wewe utaweza kupata nafasi kubwa sana ya kurithi baraka za Mwenyezi Mungu na kuweza kufanikisha mambo mengi sana na kuenenda katika njia iliyo haki. Na ni hatari sana kwa mtu ambaye anatumia ulimi wake na maneno yake kuweza kujivuna ama kujikweza, kwa sababu andiko la Yakobo sura ya 1 mstari wa 26 nao unasema, mtu akizani ya kuwa anayo dini wala hazuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Hivyo haipaswi kuweza kujiona wewe ni bora wala kujisifia kwa maneno na kutamka kwa kinywa chako, kwa sababu katika mazingira ya imani utakuwa umehalalisha ya kwamba kile kitu ambacho unakiamini basi sio halali na wala hakifai. Hivyo haipaswi kuweza kuona kwamba dini yangu ni bora kuliko ya fulani ama upande wangu ni bora kuliko wa mtu fulani, kitu ambacho kitasababisha maisha yako kushindwa kupokea baraka. Na wengi tumekuwa tukishindwa kuweza kufanikiwa na kubarikiwa katika maisha yetu, na hii ni kwa sababu tumekuwa ni watu wa kujisifu na kujinenea maneno ambayo yanaonyesha kufuru na kujikweza machoni pa wengine, kitu ambacho ni kibaya na hutufanya watu wengi sana tuweze kuhangaika huku na kule, na hii ni kwa sababu ya maneno ambayo tunakuwa tukiyanena. Pia haipaswi kuweza kunena maneno ambayo yanaashiria laana kwa wengine, kitu ambacho kitafanya wengine wataabike ama kuingia katika madhara kwa sababu ya maneno uliyoyatoa. Pia hata wewe mwenyewe inaweza ikakuingiza katika hali ambayo sio shwari na nzuri, kwa sababu alaanie naye amelaaniwa, bali abarikie naye amebarikiwa. Hivyo tumia ulimi wako na maneno yako katika hali ya uzuri, katika hali ya kuleta amani, katika hali ya kuunganisha watu pamoja. Usitumie ulimi wako vibaya na maneno yako vibaya katika hali ya kuleta madhara na kuleta mafarakano, kwa sababu Zaburi ya 52 mstari wa 2 unasema, ulimi wako watunga madhara kama wembe mkali, ewe mwenye hila. Hivyo hakikisha hauneni hila wala kutoa maneno ambayo yanakuwa ni maovu kwa wengine wala kuleta maneno ya mafarakano, kwa sababu ulimi wako ni ulimi ambao unakuwa na madhara siku zote. Pindi ambapo utautumia vibaya, basi unaweza ukahatarisha maisha ya wengine na kuleta vitu ambavyo havijengi wala kuisimamisha jamii na kuituliza jamii pamoja. Mfano, kuna watu ambao katika maisha haya halisia wamekuwa wakiwatengenezea wenzao mazingira ambayo yanakuwa ni ya mafarakano kati ya mabosi zao, wapenzi na watu wao wa karibu, kwa kupeleka maneno ambayo yatajenga chuki ama kuleta maneno ambayo yatasababisha wao kuweza kufarakana. Ndo maana tunaambiwa ya kwamba ni vizuri kabla hujasikiliza la mwingine, basi akili yako iweze kuchanganua na uweke msimamo wako sawa, kwa sababu ulimi na maneno ambayo yanamtoka mwanadamu wakati wowote ule ni maneno ambayo yanaweza kujenga hila ama chuki kati ya mtu na mtu, kwa sababu kinywa cha mwanadamu wakati wowote na muda wowote kimeweza kubeba maneno ambayo ndani yake huashiria laana. Na hii utaweza kuona katika Zaburi ya 10 mstari ule wa 7, kinywa chake kimejaa laana na hila na dhulma, chini ya ulimi wake hakuna madhara na uovu. Pindi ambapo utaweza kutumia ulimi wako vizuri, basi utaweza kuepusha laana, madhara pamoja na uovu. Hivyo inatakiwa uwe ni mtu ambaye unanena mambo mazuri, bariki wengine, wasaidie wengine, tumia maneno yako katika kuunganisha mtu na mtu, lakini pia kuwafanya wengine wawe na amani, kuwashauri na kuwafanya wawe na busara katika mfumo wa maisha yao, wasilete maneno yenye kuibua figisu, fitina na vitu mbalimbali. Pengine hata wewe ulishawahi kusababisha madhara kwa sababu ya maneno yako. Hivyo kinachotakiwa muombe Mungu msamaha, lakini pia omba msamaha kwa wale ambao mnakuwa mmekosana nao, kwa sababu dhambi mbele za Mungu haifichiki.
Hata kama utajitahidi sana kuweza kujificha kwa mwanadamu mwenzio, basi utambue ya kwamba kwa Mungu hakuna kitu ambacho kinajificha. Yeye anaona kila kitu hadi ndani ya moyo wako, na pengine hicho ulichokifanya ndicho ambacho kimeweza kusababisha wewe kutokuweza kufanikiwa katika maisha yako, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unanena hila kila wakati, lakini pia unaleta maneno ambayo yanawafarakanisha mtu na mtu na kusababisha mambo mengi yenye kuibua chuki mpya. Asante sana. Hii ni DMENDTV. Binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika funzo lingine. Mungu akubariki na kuinue. Amen.